Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo ongezeko la pikipiki barani Afrika na athari zake kwa uchumi, na kwa nini serikali tofauti zinajaribu kudhibiti sekta hii. Baadaye, jinsi fedha zinavyotumwa humu barani kutoka ughaibuni zinavyoimarisha uchumi. Kisha baada ya kuzimwa kwa muda wa mwezi mmoja, mtandao umerejeshwa tena nchini Sudan. Tunakujia moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Ahlan wa sahlan wa marhaba na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu. Tutakuletea uchambuzi wa kina, mahojiano pamoja na maoni yako. Wanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Mara yako ya mwisho ulipohitaji kufika mahali haraka na hukuwa na budi ila kutumia pikipiki ilikuwa ni lini? Sasa iwapo uko mjini Addis Ababa, Ethiopia, utahitajika kutumia njia mbadala, maana marufuku ya pikipiki kuingia ndani ya mji huo imeanza kutekelezwa ili kukabiliana na uhalifu. Hii imeleta changamoto ya usafiri kwa wafanya biashara. Katika mtandao wa Twitter, mmoja wao ambaye anaitwa nani? Michael, ameweza kuomba radhi. Anasema ya kwamba wateja wake, kampuni yake imelazimika kusitisha huduma za kusafirisha bidhaa bara Afrika. Mataifa mengi ambayo yamewahi kutekeleza hatua sawa na hii ni kama yafuatavyo. Kuna taifa la Liberia, kuna Nigeria, kuna Kenya na hata Burundi. Na ongezeko la pikipiki limekuwa na athari nyingi kwa uchumi. Limeongeza nafasi za ajira na vilevile kusaidia kuokoa muda. Sekta hiyo inatarajiwa kufanya nini? Kuweza kukua kufikia thamani ya dola bilioni 9 kufikia mwaka wa 2020 na 21 kuniradhi. Na ni kulingana na utafiti wa shirika la Texi. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora jinsi ambavyo kuwepo au kutokuwepo kwa pikipiki huathiri vipi uchumi.
Matumizi ya bodaboda yana faida kwa sababu yanatoa ajira kwa vijana, lakini pia yanakuza kipato cha taifa kwa sababu wawekezaji wengi wanakuja na kodi zinazokusanywa kutokana na usafiri wa aina hiyo. Lakini katika swala la usalama, bodaboda wanapatisha ajali nyingi sana, ni wasababisha vifo mbalimbali, lakini pia zinatumika zaidi katika uhalifu. So kuna haja kubwa ya kucontrol matumizi na kuhakikisha kila mtumiaji ana license.
Pikipiki zina manufaa mengi kwa biashara hapa kwenye bara letu la Afrika kwa sababu ni aina ya usafiri ambao watu wengi wanaweza wakaumudu. Nadhani kwamba imesaidia watu wengi sana katika biashara zao, ikiwa kama kutoa huduma ya bodaboda ya usafiri kwa watu, lakini pia nadhani watu wengi wanaweza kutumia pikipiki kusafirisha bidhaa.
Kwa sasa naungana naye Kevin Mubadi ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa usalama wa bodaboda nchini Kenya. Kevin, ongezeko ama kuwepo kwa pikipiki kumeleta mabadiliko gani katika uchumi?
Kwa kweli kuongezeka kwa pikipiki nchini Kenya ime create employment, ambapo vijana wengi sana ambao hawakuwa na kazi wamepata kazi za kufanya, ambapo serikali haingeweza. Sasa tuko vijana zaidi ya milioni 1.2 ambao wameajiriwa kwa sekta ya bodaboda. So imefungua uajiri, imeajiri vijana wengi sana ambapo serikali haingeweza.
Umeona hiyo taarifa tuliyozungumzia kuhusiana na uhabeshi na swala hili la usalama limeweza kuangaziwa sana, ya kwamba wakati mwingi pikipiki zinatumika kuendesha uhalifu.
Ndio.
Maoni yako ni?
Kwa kweli ndio kuna pikipiki ambazo zinafanya uhalifu, lakini si pikipiki zote. Na serikali inafaa izingatie teknolojia, kwa maana hapa ndio serikali inafeli. Sisi kama chama tumekuja na teknolojia za kutosha kuhakikisha kwamba hakuna mtu ataiba akiwa kwa ile pikipiki, na kwamba tutahakikisha tumefuata kila kitu ambayo iko pale kuhakikisha kwamba usalama wa abiria na usalama wa wale hata mwenye pikipiki mwenyewe uko sawa.
Unaangazia vipi maoni ya kwamba pikipiki zisikubaliwe katika maeneo ya miji, katikati mwa miji mikuu?
Mimi hapo naona haya mashirika katika Afrika yanafeli kwa sababu ukiangalia nchi kama Rwanda, mimi mwenyewe nilienda Rwanda kuangalia ni nini inaendelea pale, na nikapata kwamba kuna kampuni moja pale inaitwa Yego Motors ambayo imesimamia uchukuzi wa pikipiki jijini Rwanda, na Rwanda pikipiki zinafanya jijini kabisa, Na kila mtu anasema ati twende Rwanda for benchmarking, waende waangalie Rwanda wanafanyaje. So na wauliza swali moja, kwani Rwanda wanaendesha kwa hewa ama wanaendesha ndani ya jiji na chiko chini kwa ardhi? So tufuate tu, tuweke teknolojia mbele na tuache kufukuza vijana, kwa maana tukifukuza vijana wasifanye kazi kwa jiji, na hapo kwa jiji ndio kuna biashara, ndio kuna watu, tunawapeleka wapi?
Asante sana Mubadi kwa maoni yako. Hivi sasa tutupie macho taarifa nyingine za biashara kutoka hapa na pale. Huduma ya mtandao imerejeshwa tena nchini Sudan baada ya kufungwa kwa miezi kadhaa. Hii inakuja saa chache baada ya mahakama mjini Khartoum kuyataka mashirika makubwa ya simu nchini humo yakiwemo Zain, MTN na Sudani kurejesha huduma hiyo. Jumuiya ya Ulaya imeomba kuungana na Jumuiya ya Afrika katika kukabiliana na ugaidi. Ombi hilo limetolewa katika mkutano na wa kukabiliana na ugaidi unaoendelea jijini Nairobi. Mkutano huo unahusisha viongozi mbalimbali duniani wakitafuta namna ya kukabiliana na ugaidi Afrika. Na kampuni ya takwimu ya Moody's imeonya kuwa kukosekana kwa utulivu wa kisiasa nchini Uhabeshi kunaweza kuathiri uchumi wa nchi hiyo. Moody's imeongeza kuwa mwezi uliopita jaribio la mapinduzi kwenye jimbo la Amhara ni mfano wa jinsi uchumi wa nchi hiyo unavyoweza kuathiriwa na siasa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde, jinsi ambavyo fedha zinavyotumwa Afrika kutoka ughaibuni zinavyoathiri uchumi. Nina swali. Una ndugu anaishi ughaibuni? Ni mara ngapi ametuma fedha nyumbani? Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, mwaka 2018, jumla ya dola bilioni 5 zilitumwa Afrika Mashariki kutoka kwa jamaa wanaoishi nchi mbalimbali. Katika fedha hizo, Kenya inaongoza kwa kupokea dola bilioni 2.8, kiwango ambacho ni kikubwa kushinda mjumuiko wa nchi zote za Afrika Mashariki. Inatajwa pia kuwa miongoni mwa vyanzo vikuu vya fedha za kigeni nchini Kenya, ukiachilia mbali utalii sambamba na uuzaji wa kahawa na chai. Inafuatiwa na Uganda dola bilioni 1.2, huku Tanzania ikishikilia nambari ya tatu na kupokea dola milioni 450. Rwanda, Burundi kwa pamoja zilipokea kiasi cha dola milioni 230, huku kukiwa hakuna takwimu za nchi za Sudan Kusini wala Somalia. Kufahamu zaidi kuhusiana na swala hili, awali nimezungumza naye Hamis Kizigo, mchambuzi wa masuala ya uchumi anayefanyia shughuli zake nchini Uingereza.
Sababu kuwa wageni wengi ambao wamehamia wamekuja ughaibuni ni kwamba bado wanajikuta wanatai bado wana uhusiano mkubwa na kule wanakotokea. Kwa hiyo wanajiona kwamba kwa wao bado kuwekeza katika nchi zao ni rahisi zaidi, zaidi kuliko kuwekeza huku, kwa sababu hata hizi nchi zenyewe wenye nchi huku unawakuta bado wanakuja Afrika kuwekeza. Kwa hiyo hawa wageni wote ambao tumekuja huku tunajikuta kwamba tunapata urahisi kwenye kuwekeza, na pesa ambayo tunaipata huku tunaikuta vile vile inakuwa na nguvu zaidi kwenye kuwekeza. Lakini ukiacha kuwekeza peke yake, sio tu kuwekeza peke yake, lakini pia pesa inasaidia zaidi kuwasaidia ndugu zao ambao wapo katika nchi hizo za kama mfano mzuri wa Afrika Mashariki, kwa mfano Zanzibar.
Naam.
Bila shaka sina data kamili, lakini Wazanzibari wengi kwa kiasi kikubwa sana wanaweza kuishi kwa sababu ya kupata misaada kutoka kwa ndugu zao ambao wako nje.
Hamisi, swala lingine ambalo limekuwa ni changamoto, tumeelezwa kwamba kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia ni kwamba ile riba ya kutuma ukitoka ughaibuni kuelekea Afrika iko juu ukilinganisha na maeneo mengine katika ulimwengu. Itakuwa ni kwa sababu gani?
Moja ni njia ya kwamba wanaona kwamba wanalazimika kutuma pesa, kwa hiyo ni sababu ya kuweza kupata wao kipato na hawana njia nyingine. Kwa hiyo hii ni njia nzuri kwa wao kuweza kuvuna kutoka kwa watu ambao wanataka kutuma pesa zao.
Kwa hivyo licha ya kwamba hizi hela zinaingia katika bara la Afrika na mataifa au jamii na jamaa wa wale ambao wako kule ng'ambo wanapata nafasi ya kuwekeza, ni kwa jinsi gani ambavyo pia zinaweza zikatumika ili kuzidisha ukuzaji ama ustawi wa uchumi?
Ni kwa namna ambavyo sasa serikali za Afrika au East Africa kwa mfano kama Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Ethiopia watakavyoweza kuweka mifumo mizuri ya kuwafanya hawa watu ambao wako ughaibuni waweze kuwa na njia nzuri za kuweza kuja kuwekeza. Kwa hiyo kwa mfano mtu akija wakati anataka kuwekeza akute kwamba mifumo ni rahisi. Ethiopia kwa mfano wao wametengeneza government bond ambayo inahusika na watu wa nje tu wanakuja kuwekeza. Kenya inaonekana kuna urahisi kwa sababu ukiangalia kimahesabu kwa Kenya imeongoza kwa kuweza kupata pesa nyingi, remittances nyingi kuliko nchi nyingine zote, ukichanganya nchi zote za Afrika kwa pamoja. Sasa kama watawekewa njia rahisi na njia nafuu, itawawezesha sana wao kuweza kuwekeza zaidi. Kwa mfano Tanzania wanatakiwa vile vile waangalie mfumo wao kwa vizuri zaidi, kwa namna hivi ambavyo wameweza hivi serikali hii ambayo imeingia hivi sasa hivi karibuni, kuna mambo ambayo yanasababisha Watanzania wameogopa kuja kuwekeza hivi sasa. Kwa mfano kuna watu ambao wamejenga nyumba zao, labda wamebadilisha uraia kwa sababu Tanzania hakuna uraia pacha. Kwa hiyo ni kitu ambacho nataka kukiangalia.
Sasa kutana na mpiga picha anayesema kuwa amepiga picha zaidi ya milioni 4 nchini Nigeria. Dayo Adedayo anasema anafanya haya yote kuonyesha upendo alionao kwa nchi yake, na kwa sasa analenga kupiga picha nchi zote za Afrika Magharibi. Tizama.
The way
Namna ambavyo tunatangazwa katika nchi za magharibi sio vile tulivyo, na ninajaribu kubadilisha kutokea hapa Nigeria.
Nigeria. My name is Dayo Adedayo.
Jina langu ni Dayo Adedayo. Mimi ni mpiga picha na nimeitangaza Nigeria ndani na nje. Ilinichukua zaidi ya miaka 15 kuzunguka katika serikali ndogo ndogo 774 za Nigeria. Nina vitabu 9 vyenye picha zaidi ya milioni 4.
Images. I started documenting Nigeria in 2003. You Google
Nilianza kuitangaza Nigeria mwaka 2003. Unaweza kutafuta picha ya Nigeria mitandaoni na usikute sehemu yoyote ya maana. Ni kama mtu anayesomea udaktari kuona watu wanakufa na hafanyi lolote kunusuru. Ndio maana nikasema wacha nitumie kipaji nilichopewa na Mungu kubadilisha hili, mpaka ikanifanya kutengeneza makala nyingi kuhusu Nigeria.
the documentation of Nigeria. Nigeria is about 924,000 square kilometers.
Nigeria ni kilomita za mraba 924,000. Nigeria ni nzuri, watu wake ni wazuri, na kwangu ndio nchi bora zaidi duniani. Bila kuwa na watu kama sisi ambao tunaonyesha vitu mbalimbali, watu watafahamu vipi? Kama ambavyo imekuwa kwa mafuta katika ukanda wa Niger Delta na hayakufahamika mpaka kampuni ya Shell ilipokuja kubadilisha na kuwa fedha, na ndicho tunachokifanya kwa sababu Nigeria ina zaidi ya mafuta na gesi.
Than oil and gas. 10 years from
Miaka 10 kutoka sasa, ndoto yangu ni kuimaliza Afrika Magharibi yote. Ndicho kitu ninachoipa Nigeria kama zawadi. Picha zimenipa nafasi ya kujielezea, kuitangaza nchi yangu na kazi ya maisha yangu yote. Nimeichukua kama kazi ya maisha mpaka nitakapokufa. Hiki ndicho nitakachokifanya.
project till I die, that is what I'm going to do.
Nami naitwa Zawadi Mudibo, shukran.